149,000 that you deposit or pay as installment towards any of Optivent's plot of land, you get 10K cash back instantly. Jaza basi twende Nanyuki. Bigger is indeed better.
Na mtazamaji, tukianza taarifa zetu ni kuwa aliyekuwa mbunge wa eneo bunge la Ainabkoi William Chepkut ameaga dunia. Kifo cha mbunge huyo ambaye anajulikana na wengi kwa ucheshi wake kimeripotiwa na familia yake. Taarifa hii tutaipata katika taarifa zetu za hapo baadaye. Mtazamaji, ikumbukwe kuwa mbunge huyu ambaye amepata kufariki siku ya leo alikuwa mbunge wa eneo bunge la Ainabkoi kuanzia mwaka 2017 hadi mwaka 2022. Alipata ushindi wa kiti hicho kama mbunge huru ama mwaniaji huru. Kwenye taarifa nyingine ni kuwa familia ya watu saba waliofariki kwa moto katika kijiji cha Ngimari eneo sasa watazikwa Jumanne wiki ijayo. Viongozi wa kaunti ya Embu ikiwemo Gavana Cecily Mbarire wamejitokeza kufariji waliofiwa huku wakitoa wito kwa kitengo cha DCI kukamilisha uchunguzi kwa haraka.
Viongozi mbalimbali wakiongozwa na Gavana Cecily Mbarire wamejitokeza kuomboleza na familia ya watu saba walioangamia katika mkasa wa moto Jumapili iliyopita huko Embu. Saba hao watazikwa Jumanne, viongozi sasa wakiitaka idara ya polisi kuharakisha uchunguzi kubaini haswa ni nani aliyetenda kitendo hicho cha unyama.
Na vile tumekuja kupeana rambirambi zetu kama viongozi, ningeomba kitengo cha upelelezi kihakikishe ya kwamba tumepata justice ama tumepata kujua kiini ambacho kilichangia watu hawa familia hii moja kufa.
Gavana wa Embu akizungumza na wanahabari aliapa kufuatilia suala hilo kibinafsi ili kuhakikisha kuwa haki imetendeka kwa familia ya mwenda zake Benjamin Mudhathai na kuahidi kuwa serikali ya kaunti itashughulikia gharama ya mazishi.
Tunataka kujua nani alikuwa nyuma ya hiki kitendo ya kuchoma familia mzuri nzima ya watu saba ambayo imekufa, na tunalia, tuko na majonzi na tunauliza the only way hiyo majonzi itaisha ni tukisikia kwamba yule alikuwa nyuma ya hicho kitendo ameshikwa na amepelekwa kotini, na hiyo ndio tunangoja. Mimi mwenyewe nitakuwa nafuatilia sana. Tunauliza DCI, please leave no stone unturned. We want to know the people or the person behind this act, heinous act against a very innocent family. Tulipoingia tumekuta kwamba zimamoto hazitoshi, na hata zile ziko unakuta ziko na mechanical problem, zingine hata ziko na shida hii na ile, lakini tunataka kufocus na ku make sure tuko disaster management department iko na fedha ambazo itakuwa inatumia wakati wa disaster.
Mwakilishi wa wanawake alionyesha masikitiko kwa kitendo hicho cha kutisha.
Ndiposa katika familia hii iweze kupona na iweze kujua ni nani alifanya kitendo hicho na kwa nini alifanya hivyo na ni kwa sababu gani alifanya kitendo kama hicho.
Priska Njeri, Look Up TV.
Na mtazamaji, kwenye taarifa nyingine ni kuwa Rais William Ruto amekutana na Balozi Mike Hammer ambaye ni mjumbe wa Marekani huku Afrika Mashariki. Mkutano huo ulioandaliwa Ikulu ya Nairobi umejadili amani na maswala mengine muhimu. Wacha tupate taarifa hiyo. Na mtazamaji, tukielekea kule magharibi mwa Kenya ni kuwa Jaji Stephen Rich ambaye amekuwa akihudumu katika mahakama ya Bungoma tangu mwaka 2018 ameomba wakazi wa Bungoma kuendelea kushirikiana na mahakama hiyo ili kuboresha kuimarisha huduma inayotolewa kwa wakazi kabla ya kuondoka kwake, kwani sasa anahamishwa katika mahakama ya Milimani hapa jijini Nairobi. Susan Njeri na taarifa hiyo kwa kina.
Jaji Stephen akizungumza na vyombo vya habari amedokeza kuwa baadhi ya mabadiliko yanayotekelezwa katika idara ya mahakama yameweza kuboresha huduma haswa katika idara ya mahakama ya Bungoma ambayo amekuwa akihudumia kabla ya kuhamishwa kwake.
We want to go further and process because we now have to digitize every document we have, every file, so that we want in the next 1 year to have a system and invite Safaricom to develop a system where we can query the status of your matters from wherever you are.
Aidha, amewahimiza wakazi kushirikiana na mahakama kadri iwezekanavyo na kukumbatia mwelekeo wa mahakama ili kesi zao ziweze kufuatiliwa kwa muda unaofaa, haswa kesi zinazohusisha mashamba.
People out there were saying it's very expensive, it's very complicated. You need to have a lot of money. If you have 10 acres, then you sell 2 acres to pay to go and process the succession. And it is, you know, we said no, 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 no. The processing of succession is one of the simplest of those cases which can become court. All you need, we developed a structure of what is needed.
Vilevile, Jaji Stephen Rek ameangazia kuwa kuna haja ya miundo msingi katika mahakama hiyo ya Bungoma kuboreshwa na kueleza kuwa eneo hilo linahitaji mahakama ya rufaa.
Through the support of the Chief Justice, we now have 2 judges in the High Court. We did not have a judge for labor, ELRC, Employment, Labor and Labor Relations. We didn't. Now we have Justice Kelly. We also now have the Land and Environment Court now. So these courts come with their staff, with their registry staff, with their support staff, and they all have to be housed here. We found that this place is becoming too small for us, we need to expand.
Anapoondoka amewahakikishia wakazi kuwa mahakama ya Bungoma itazidi kutekeleza majukumu yake ipasavyo na amewataka wakazi kuendelea kuwa na imani na utekelezaji wa mahakama hiyo. Susan Jerry, Look Up TV.
Na kwingineko, maspika kutoka kaunti 47 wanashiriki mafunzo ya kuhamasishwa kuhusiana na majukumu yao katika mabunge ya kaunti, huku wakihimizwa kupitisha miswada itakayofanikisha vitengo vyote vya ugatuzi na kuboresha ukusanyaji wa ushuru ili kuimarisha maendeleo. Akizungumza katika kongamano la tatu la maspika wa bunge za kaunti kule Mombasa, spika wa bunge la Seneti Amason Kingi amesema kubuniwa kwa sheria na ushirikiano wa mabunge ya kaunti na seneti utafanikisha ugatuzi mashinani na maendeleo. Muungano huo wa maspika hata hivyo umezindua ripoti ya utendakazi huku wakitarajiwa kufanya uchaguzi kupata viongozi wapya watakaoongoza muungano huo.
Of this session, we want to invite you to reach out and tap into the rich and diverse experiences and expertise and expertise that is domiciled in the Senate to enrich your capacity so that our people in the counties can get the best services possible.
Liaise with each other for purposes of exchanging information, coordinating policies and administration, cooperate in the performance of functions and exercise of powers. The law gives us no choice but to work together. In addition to that, there is need for goodwill, support, and attention to protection of devolution.
Na tukielekea kule kaskazini mwa Kenya ni kuwa mwakilishi wa wanawake wa kaunti ya Wajir Fatuma Abdi sasa anairai mahakama ya rufaa kufutilia mbali ombi la mtangulizi wake Fatuma Gedi Ali ambaye aliwasilisha kesi mahakamani ya kutaka ushindi wake ufutiliwe mbali. Tupate taarifa hiyo kwa kina.
We were appearing before Justice Lucy Gitari with respect to an election petition that has been filed by Fatuma Gedi against Fatuma Jeho for directions on our application to terminate that petition because she was not served. My client, who's the current MP, county MP for Wajir, was not served with the petition, and she was not served, and they've not paid security for costs. It's 500,000 shillings.
We came for directions and Justice Gitari directed that we appear on Friday next week at 3 p.m. to argue our application to have that petition dismissed.
Na sasa mtazamaji, tukiachana na hayo na kurejea kule pwani mwa Kenya, ni kuwa washikadau katika bandari ya Mombasa hapo jana walifanya maandamano wakilalamikia uongozi wa bandari kutotekeleza amri ya Rais William Ruto wa kuhakikisha shughuli zote za bandari zimerejea kikamilifu Mombasa. Kulingana na utekelezaji wa amri ya rais haukutekelezwa kama alivyoagiza.
The management of Kenya Port Authority has not fully implemented the directive by His Excellency the President. Of particular concern is the cargo destined to Southern Sudan that is still being forcibly transferred to a private CFS in Nairobi. And this one has been against the will of the people of Southern Sudan.
The prices of the basic commodities in Juba market are becoming so expensive. And I know so many Kenyans here who are doing business in South Sudan. Hizi malori zote, they are being owned by the Kenyans. And Kenyans are the one holding those things. And they know it very well how we are affected. Our outcry here, we are appealing to KPA, and we are also appealing to His Excellency President Ruto, please let our cargo come back to Mombasa. Don't force people to use the SGR. Let the SGR make it attractive, and then you can use the SGR. Nobody's against the SGR.
Kule Sudan gharama imekuwa kubwa. Kwa hivyo sisi twasema ya kwamba ni lazima wale management ya KPA implement ile order ya rais ambayo alisema.
Na kwingineko ni taswira ambayo machoni mwa wengi huonekana kama ile isiyo ya kawaida kumpata mtu mwenye umri wa makamo darasani. Ila kwake James Isiye mwenye umri wa miaka 72 ambaye sasa yupo shuleni ya chekechea amedai kwamba masomo hayana kikomo. Hivyo basi akijiunga na shule ya wakongwe lengo lake likiwa kufikia chuo kikuu cha Kenyatta.
Leo hii huenda vijana wengi wanacheza mchezo wa karata na masomo kwa kuwa hawafahamu kinagaubaga umuhimu wa kwenda shuleni kusoma, lakini hali ni tofauti kwa mzee huyu, kwani James Isiye ambaye ni mzee wa miaka 72 amejikakamua na kuingia shuleni ili kuelimika kwa kuwa hakupata nafasi hii miaka ya awali akiwa mwenye umri mchanga. Akizungumza na vyombo vya habari katika shule ya upili ya Eastleigh, James Isiye amejivunia kwa kuchukua hatua ya kuingia shuleni kwa kuwa sasa anaweza kusoma na kuandika kwa lugha ya Kiswahili na Kiingereza, kwani ilikuwa kizungumkuti hata kusoma Biblia yake mwenyewe.
Kutoka mwaka huo mpaka saa hizi nimeanza kujua kukumbuka tu rafiki yangu Mombasa mwingine akaniambia kuna shule iko pande ya kusomesa. Enyewe nimesoma miezi kadhaa, lakini ninaona already nimeanza kujua kusoma Kiswahili, naanza kuanza kusoma Biblia, nimeanza kusoma na kuandika, nikaanza kuona ala, kumbe hii ni kitu nilinyimwa haki yangu, ikuwa kitu.
Kwa kuwa ni mwanafunzi mwenye tamaa ya masomo, James amejifunga nira na sasa yumo katika darasa la pili, na ijapokuwa anasoma pamoja na vijana katika darasa hilo, yeye amejitia motisha zaidi na ana matumaini ya kujiunga na chuo kikuu ili afikie ndoto zake.
Na kwa sababu niko miaka 72 bado sijakufa moyo, nina moyo ya kutaka kuingia university. Nitasukuma masomo hiyo na nguvu yangu yote, na hasira ilikuwa ya kwanza.
Walimu wanaofunza elimu hii ya watu wazima wameeleza kuwa kuna nafasi ya kutosha shuleni nchi nzima, na sasa watu wazima wasio na elimu wamehimizwa kuchukua hatua hii ya kuingia shuleni kusoma kwa matumaini bila kuona aibu, kwani atafutaye kwa dhiki hachoki na akichoka keshapata. Susan Njeri, Look Up TV.
Na mtazamaji, kufikia hapo namweleza James Isiye kuwa enda hufika atakakokwenda. Hivyo basi usikate tamaa, manake juhudi zako na ari ya kufikia chuo kikuu cha Kenyatta huenda zikatimia hivi karibuni.
Mtazamaji, mimi kila wakati utaniita Sammy Adika. Natamatisha habari zetu za kutoka mashinani. Shukran za dhati kwa kuendelea kuchagua Look Up TV. Mwendo wa saa 7:30 utakuwa unaungana naye Robert Chacha akutaarifu mengi tu kwenye habari za spoti ama safu ya spoti hadi mwendo wa saa 9:30. Mimi kila wakati nakutakia mchana mwema.